Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa ufahamu, uelewa wa kitu ninachokifanya ambacho kinanipa mimi confidence ya kuona naweza kumkabili mtu yoyote. Cha kwanza, mimi kabla ya kupigana na kuwa nasoma aina ya mpiganaji ninayepigana naye, mbali ya nilivyomzoea kumuona kwenye YouTube za anavyopigana, lakini pia nikipigana naye amejiandaa vipi kwenye mchezo wake huo na mimi. Alafu ndo nachagua staili gani katika kabati langu niitumie kupigana naye. Kwa hiyo kuna muda na score, nasoma mchezo, alafu kuna muda naamua kupigana baada ya kuwa nimeshalijua lile tatizo gani natakiwa kulitumia ili liweze kuwa sehemu ya ushindi wangu. Kwa hivyo hata wakati napigana na Shibangu hakukuwa na video YouTube inayomhusu, lakini nilikuwa na utulivu wa hali ya juu ni katika kusoma aina ya uchezaji gani anapigana naye ili nisiwe nimekurupuka, na ile ikanisaidia mimi kuwini pambano. Kwa hivyo nafikiri ndio plani ambayo pia nitaenda nayo hii. Na nafikiri pia kuna haja ya kila boxer kujifunza hicho. Nimejiandaa vizuri sana na shauku, kwa sababu wakati mwingine kusemea viwango vya maboksa wetu kuwa vidogo sio kudharau, ni kujaribu kuleta chachu ili watu wajitume sana. Nashukuru kupata hii nafasi kwa sababu nafikiri kupitia nafasi hii itanifanya nikaonyeshe standard yangu ya boxing hasa ni ipi kupitia hiyo tarehe. Umeelewa? Na sikumbuki kama kuna pambano lolote nimewahi kupigana nikashika nikamkumbatia mtu. Sifanyi hivyo kwa sababu naamini katika skills. Kwa hiyo naamini skills zangu zimeongezeka mara kutoka pale nilipo mpaka sasa, na hivyo nafikiri na kitu special cha kuonyesha washabiki zangu katika usiku wa tarehe 29.
Inakuwaje mpaka mtu anashika?
Wakati mwingine ni kukosa malengo katika mchezo. Unajua boxing kila mtu anaitafsiri kwa namna yake, juu ya kuwa ngumi zikirushwa ni kupigana, lakini boxing ina draft, kuna plan A, kuna plan B. Unaona bwana, kuna muda inabidi ukicheza draft uliwe kete mbili ili ule sita, na boxing nayo iko hivyo hivyo. Lakini kuna watu wanatumia boxing kama, kwa hivyo nataka kutumia nafasi yangu nilokuwa nayo na jina langu kupitia tarehe 29 kuonyesha standard ya boxing ambayo kila mtu itamfanya aelewe nikisema mimi ni professional level, maana yake namaanisha nini au naongelea nini katika usiku huo.
Unamaanisha nini ama unaongea nini? Lakini pia ulimaanisha nini uliposema kwamba kuna watu wanafanya boxing kama harusi?
Boxing ni mchezo mgumu sana, sio mchezo sweet na mtamu kama watu wanavyofikiria. Watu wana riski, mimi naumia zaidi kwenye mazoezi kuliko kwenye fight. Mtu anaweza akafanya mazoezi miaka miwili lakini kwa ajili ya kupigana siku moja, na akajiandaa miaka miwili na ile siku anopigana akachoka hivyo hivyo, ndio inaweza kupata kuona ni mchezo mgumu kiasi gani. Kwa hiyo ilikuwa haipaswi kwa watu wasimamizi na hata kwa maboksa kufika wakati ikawa weekend hii tutakuwepo labda Salasala, weekend hii tutakuwepo Kidimbwi. Yani boxing haitaki vile. Kwa hiyo ile inamfanya boxer kushuka uwezo wake, kwa sababu kuna wakati unapanda ulingoni alafu akili yako haitaki kupigana, lakini kwa sababu umeshauzoesha mwili vile inabidi ufanye.
Wengine ni brand.
Unakuta ni brandi, lakini kama ni brandi na watu wanakusimamia wanajua maana ya kwa nini wewe umekuwa brandi, hawezi kukubali wewe upigane kiholela holela. Sababu boxing sio mchezo mzuri kiasi hicho.
Pigana tupate nini?
Kila mtu ana kitu anachokitafuta kwenye boxing. Kuna watu wanatafuta kuacha legacy, kuna watu wanapigana wapate majina, kuna watu wanapigana wapate hela. Lakini mwisho wa siku zote ni ngumi.
Wanatafuta nini?
Mimi na njia yangu naitafuta ambayo haipo katika zote nilizozizungumza hapa. Naijua mimi, sababu watu wengi tuliokuwa nao sio watu wa kuelewa mipango, watu wa kujifunza baada ya kuwa mtu ameshafanya. Kwa hiyo nafikiri watu tu wanipe muda, kuna wakati watanielewa na nafikiri
Kuna mtu ambaye unahisi anashindana na wewe Tanzania?
labda kwenye moyo wake, lakini kwa mimi sijaona, kwa sababu naona mimi niko kwenye njia yangu na sijaona mtu anayepita kwenye njia yangu. Kwa hiyo labda kama watu watakuwa wanashindanisha washabiki au watu wengine ambao hatuwapi nafasi lakini wanayao akilini, lakini kwangu mimi sioni, sijaona yani.
Unadhani kwa nini watu wanachukizwa na kauli zako unazozisema, hasa kama mapambano mengine yakiwa yameshafanyika, matokeo yakiwa tofauti, ama wewe ukiwa una fight, masikio ya wengi yanaelekea kwako, ili hali hawapendi wanachokizungumza, lakini wanakupa sikio la kusema kile ambacho wanakupa sikio la kusikiliza kile ambacho unakisema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana. Ni bahati, ni nafasi, ni kadari, umeelewa bwana, ni dua za watu. Kwa sababu huwezi kuwa una maadui wengi, una marafiki wachache, lakini kila unachokifanya kinafuatiliwa na wote. Maana yake wote ni washabiki zako, hawataki kukubali.
Kwa hiyo nashukuru kuwepo na watu wa aina hiyo kwangu mimi, kwa sababu inaniongezea confidence na inanituma. Lakini pia wakati mwingine kuongea vitu ambavyo vinaleta mtafaruku kwa washabiki juu ya watu wanaowashabikia, inanifanya mimi kuwa imara zaidi, kwa sababu naogopa kama siku na mimi nikifanya miayusho itakuwaje juu hivi ninavyovisema. Kwa hiyo ile inanifanya mimi kuendelea kuwa fit na kujisukuma zaidi. Kwa hiyo kama nakimbia saa 11 asubuhi naamka saa 9, kwa sababu na bwana hichi kitu kinakuja kuwa hii mechi sio rahisi. Ikitokea kama hivi, kwa hiyo ile inanifanya nifanye mazoezi ya ziada. Kwa hivyo nafikiri ni katika kujitengenezea ulinzi, lakini sio katika namna ya chuki. Sichukii mtu, na mwisho siku mimi sio mtoaji, sio kila mtu ana namna yake ya kupata.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.